Iliyo njema tunaenda kupata neno la Mungu. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 23. Bali nitakuelekeza ili utafute uso wake kwa kuomba. Amen. Amen. Kumbukumbu la Torati 27 nitasoma. Musa na wazee wa Israeli wakawaagiza wale watu wakawaambia, shikeni maagizo yote niwaagizayo leo, na iwe siku mtakayovuka Yordani kwenda nchi akupayo Bwana Mungu wako, ujisimamishie mawe makubwa, ukayatalize matalizo, uyashike maneno yote ya torati hii juu yake. Utakapokwisha kuvuka, ili upate kuingia nchi akupayo Bwana Mungu wako, nchi imiminikayo maziwa na asali, kama alivyokuahidi Bwana Mungu kwa baba zako. Na iwe utakapokwisha vuka Yordani, uyasimamishe mawe haya niwaagizayo hivi leo katika mlima Ebali, nawe yatalize matalizo, na huko umjengee madhabahu Bwana Mungu wako, madhabahu ya mawe. Usitumie chombo cha chuma juu yake. Jenga hiyo madhabahu ya Bwana Mungu wako kwa mawe yasiyochongwa. Kamtolee Bwana Mungu wako sadaka za kuteketezwa juu yake. Ufanye na sadaka za amani, ukale huko, nawe furahi mbele za Bwana Mungu wako. Kisha andika juu ya mawe hayo maneno ya torati hii yote waziwazi sana. Musa na makuhani Walawi wakawaambia Israeli wote wakasema, nyamaza, usikize e Israeli, leo umekuwa watu wa Bwana Mungu wako. Basi usikize sauti ya Bwana Mungu wako, ufanye maagizo yake na amri zake nikuagizayo leo. Musa akawaagiza wale watu siku hiyo hiyo, akasema, hawa na wasimame juu ya mlima wa Gerizimu kwa kuwabarikia watu, mkiisha vuka Yordan, Simeoni na Lawi na Yuda na Isakari na Yusuf na Benjamin, na hawa wasimame juu ya mlima wa Ebali kwa laana: Ruben na Gadi na Asheri na Zabuloni na Dani na Naftali. Kisha Walawi na wajibu wawaambie watu wote wa Israeli kwa sauti kuu, na alaaniwe mtu afanyaye sanamu ya kuchonga au ya kusubu machukizo kwa Bwana, kazi ya mikono ya fundi akaisimamisha kwa siri. Na watu wote wajibu waseme amina. Na Bwana abariki. Amina. Bwana Yesu ainuliwe. Haya maandiko yanakuja mbele yangu na mbele yako ili tuweze kusimama katika mwamba usiotingika tukiwa ndani yake. Amen. Haleluya. Kwa hivyo tunapata kwamba hapa Musa na wazee, Musa anachukua wazee ambao wamekomaa. Bwana apewe sifa. Ambao wamekomaa kiroho, ambao wanafaa, ambao wanastahili kutii sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mahali pale ni Israeli, na akawaagiza ya kwamba waweze, wakaagiza wakawaambia kwamba washuke waweze kushika maagizo ya Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa. Maagizo ya Mwenyezi Mungu. Na leo hii mahali hapa kuna maagizo tunapewa tuweze kushika. Bwana apewe sifa. Sheria.
Amri, maagizo, jinsi vile nyumba ya Mungu inafaa stahili jengwe, jinsi vile tunastahili tuenende, jinsi vile tunastahili kukaa, jinsi vile tunastahili kufanya, na tunatiliwa mkazo. Na hapa Musa anatilia mkazo kwa hao wazee wa Israeli. Na Israeli siku ya leo ni mimi na wewe asubuhi ya leo. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo tuweze kushika maagizo jinsi Mungu ananena. Musa ana roho Mungu ananena ndani yake ili mimi na wewe tuweze kupata maagizo ya Mwenyezi Mungu. Na hapa tunapata kwa maana maagizo yanasimama kwa ajili ya madhabahu ya jengo. Bwana apewe sifa. Anaambia washike maagizo yote ambayo anawaagiza leo, na ni siku ya leo, siku ya Jumapili. Bwana apewe sifa. Na anasema kwamba iwe ni siku mtakayovuka Yordani kwenda nchi atupayo Bwana. Unajua sasa vile tunatafuta Mungu, tufuate maagizo yake tuweze kuvuka hiyo mto, tuone ng'ambo ya pili, tuyale maziwa, tuyanywe maziwa, tuyalambe asali, tuwe na furaha, si ndio? Kwa hivyo lazima tufuate maagizo ya Mwenyezi Mungu. Haleluya. Maana maandiko yalikuweko na yako na bado, si ndio? Kwa hivyo yaliyonenwa na ndio hii tunayaona, na tunafaa tuangalie yaliyo mema tutende. Amen. Kwa hivyo anapowaambia huyo Musa wakaweze kushika maagizo, ndiposa wakavuka ule ng'ambo ambao Mwenyezi Mungu anaenda kutupa mimi na wewe iwapo tutafuata maagizo. Maandiko yananiambia wazi ya kwamba tusiweze kujisimamishia chochote kile kimechongwa katika madhabahu. Bwana apewe sifa. Ndiposa unaona mchungaji akisema, anasema wewe ambao umebeba hii hirizi, kabla sijamaliza ombi ya hili wewe umeenda nje umetupa. So, kwa hivyo mahali kuna roho, roho anatambua. Amen. Mahali kuna mwili inakuwa tu ni giza. Shetani ashinde. Lakini kwa roho, roho anatambua kila giza. Kwa hivyo unapata kwamba madhabahu ambayo ni matakatifu haifai chochote kile kichafu. Bwana apewe sifa. Madhabahu ambayo yanajengwa kwa mawe ambayo hayatabomoka yakuwe firm. Bwana apewe sifa. Na ni mimi na wewe tutajenga haya madhabahu yanayostahili. Na haya madhabahu tunajenga siku ya leo ndani ya moyo wako, ndio unajenga moyo wako, imani yako wapi? Bwana apewe sifa. Ni imani yako unajenga wapi? Maana Musa anawaambia wafanye nini? Wasiweze kujisimamisha mawe wasijisimamishie mawe makubwa yakaweze kuwa yani kutandizwa, kutandazwa. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Na anasema kwamba katika hayo iweze kuandikwa maneno yote yanayo ambayo ni ya Torati ambayo yatoka kwa Mungu. Bwana apewe sifa. Na maandiko yanasema kwamba utakapokwisha vuka ili upate kuingia nchi akupayo Bwana Mungu wako, nchi imiminikayo maziwa na asali, kama alivyoahidi Bwana Mungu wa baba zako. Kwa hivyo siku ya leo tuko mahali hapa, ile baraka nchi ambayo aliahidi mababu zetu, mababa zetu, na leo hiyo hawako, wengine wako, na leo tuko katika kiroho. Tunapofuata maagizo na tufuate njia kupitia kwa wachungaji jinsi inavyostahili, anasema ile ambayo aliwaahidia sisi ambao ni watoto ambao ni vitunguu ama ni vilembwekeza, vilembo na vitunguu, tutapokea hiyo baraka. Amen. Tutaenda, tutavuka hiyo mto Jordan, tutende ile ng'ambo ya pili, tuyale hayo asali, tulambe asali, tunywe maziwa na tutakuwa na furaha na amani. Amen. Iwapo tutafuata maagizo. Bwana apewe sifa. Na anasema kwamba ile mtakapokwisha vuka Jordan, myasimamishe mawe haya ni waagizayo hivi leo katika mlima Ebali, nawe uyatilizie matalizo nia, na huko umjengee madhabahu Bwana Mungu wako, madhabahu ya mawe, usitumie chombo cha chuma juu yake. Si maandiko imesema katika moyo wako usichanganye, chukua ni Mungu ni Mungu. Sio leo niko kwa roho, kesho naenda kwa shukutuli huko naangalilia maneno, niangalie niko ni kuchanganya, na unakuwa kwamba unaenda kwa ila anatumia miungu na unaacha roho wa ukweli. Shetani ashinde. Ndiposa tunafundishwa kila mara kwa mara kwa ajili ya haya. Kwa hivyo ni mimi na wewe kutilia mkazo, kuangalia imani yako umejenga kwa madhabahu, Roho na ukweli, ama ni kuyumbayumba, kuregarega, kuregarega kiimani. Mara ni leo Sunday niko hapa, wacha ni Monday nitaenda kwa fulani, Wednesday sinajua anakwanga, nitaenda niangalie ni ukweli vile nimeambiwa huko, ni compare. Hapo ndio kuchanganya. Unaenda kwa mwili, unarudi kwa roho, unachanganya. Sasa Mungu anauliza ni wapi ndugu, ni wapi mtoto wangu amesimamia? Anayumba yumba, anatapatapa. Shetani ashinde.
Ashindwe.
Unatapatapa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo na haya madhabahu tunapoyajenga, tunatoa sadaka ili tuweze kutoa katika madhabahu tuliyokuwa kale, ili mababu zetu walipokuwa hawako wanatafuta Mungu na walikuwa amewaidia baraka na hawakutimiza, na leo hii sisi tuko mbele zake. Tunatoa hizo sadaka za kuteketeza hizo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tunatoa zaka, tunatoa katika madhabahu, tutoe sadaka ya kuteketeza vile vilivyosimama vikawa kikwazo kwa waliokuwa, na leo tumezaliwa, tuzitoe kwa kutoa, kwa kunyosha mkono. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mimi sijui kama tunanyosha. Unanyosha kwa roho na ukweli, ama unasema wacha nilikuwe ni mafikirio. Mimi na wewe tujiulize na tujioji mahali hapa. Bwana apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo anasema kwamba kisha andika juu ya mawe kuwa hayo maneno ya Torati hii yote waziwazi sana. Mungu na makuhani Walawi wakawaambia Israeli wote wakasema, nyamaza usikize ee Israeli. Leo umekuwa watu wa Bwana Mungu wako, basi usikize sauti ya Bwana Mungu wako, ufanye maagizo yake na amri zake nikuagizayo leo. Kwa hivyo yoyote kila ambayo tunaambiwa tufanye tunapoagizwa siku ya leo, amesema leo, si ndio? Haleluya. Leo chochote tunaagizwa tuweze kutilia maanani, tufuate jinsi vile inastahili katika nyumba ya Bwana, katika madhabahuni mwake, na tukinyenyekesha, hakika tutayala yale matunda, tutayanywa maziwa, tutayalamba asali. Amen.
Amen.
Tutavuka mto ule. Hayo natilia mkazo. Tutavuka ule mto ule wa Jordan, tuvuke ng'ambo, twende ng'ambo ya pili. Ng'ambo ya Musa akawaagiza wale watu siku hiyo hiyo, akasema, hawa na wasimame juu ya mlima wa Gerizimu kwa kuwabarikia watu. Kisha vuka Yordan. Kisha vuka Yordan, kuna wale ambao wametajwa hapo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunapofanya kile ambacho inastahili, naye Mwenyezi Mungu kupitia kwa watumishi wake, kupitia kwa mtumishi wake atatuweka mbele za Mungu. Bwana apewe sifa. Na akishatuweka mbele za Mungu, nasi tutapokea ushindi, nasi tutafanikiwa. Amen. Tutafanikiwa. Na tunapata kwamba wanapomaliza hayo, wale ambao wametajwa majina kwa ajili ya kuvuka, baada ya hayo yote sasa wanataka wavuke. Tunapata kwamba huu mto wa Yordan, Simoni na Lawi na Yuda na Isakari na Yusuf na Benjamin wametajwa hao. Na hawa na wasimame juu ya mlima wa Ebali kwa laana, Ruben na Gadi na Asheri na Zabuloni na Dani na Naftali. Kisha Walawi na wajibu waambie watu wote na Israeli kwa sauti kuu, na alaaniwe mtu afanyaye sanamu. Kwa hivyo tukisha tii yote, hata tukasema pale tukawaambie wale wako nje, yaani tukasema kwamba tukaomba, tukasema kwamba na walaaniwe wale ambao wanaoabudu sanamu. Hakika hilo ombi linafika. Amen. Kwa sababu tumesoma katika haki kwa roho na ukweli, na tunasimama kujenga madhabahu kwa mawe, na tunaandika ya kwamba neno la Mungu ya kwamba tunafuata maagizo ya Mwenyezi Mungu na amri. Amen. Amen. Hiyo ni juu yangu mimi na wewe asubuhi ya leo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo madhabahu yako umejenga kwa roho Wako hawakina kufuatilia Mungu, hawafuatilii kusimama na roho na kweli, lakini wewe uko mahali hapa. Tusimame tutii. Amen. Tusimame na kutii madhabahu kwa nguvu na kwa roho yote. Na tunaposimama kwa imani, tunaposimama kwa umoja, naye Roho wa Mungu anaposhuka ndani yetu, naye Mungu atatuweka mahali panastahili. Amen. Kwa hivyo leo maandiko yameongea kwa ajili ya wale ambao wanasimama kwa kujenga madhabahu yaliyo sahihi. Eh? Kama ni ya mwili, toka kwa mwili enda kwa roho, na kwa roho ni leo mahali hapa. Amen. Kwa hivyo ninaposimama, napoimba hii wimbo, nenda mbele za Mungu ukaombe na kwamba Mungu, huenda nitoka kwa familia ambayo ilikuwa haisimami na roho na ukweli, na leo niko mahali hapa kwa roho na kweli, na bado naendelea kujifunza mengi kwa roho. Naomba Baba ukaweze kunitenganisha hizo kila ambacho kimesimama kama vikwazo ndani ya maisha yangu, ili niweze kupokea baraka na amani na asali ambayo umeandaa mbele, niweze kuvuka ile ng'ambo, nione nifike ng'ambo ya pili, nione mkono wako. Amen. Amen. Na tunapoenda kuomba namna hii, hakika Mungu atasimama. Nasi tukisema wale wote wamesimama wakiwa wanainamia miungu, tumewalaani kwa jina la Yesu Kristo na Mungu itafika. Amen. Tukiwa kitu kimoja, sauti moja, roho moja, tutafika mahali. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tumesikia ujumbe, tunasimama. Niimbe wimbo, nenda mbele za Mungu, tukaombe, Mungu asimame.
Nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana naomba.
Nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana naomba.
Bwana nikumbuke Bwana, oh, nikumbuke ninapolia, nikumbuke ninateseka, nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana naomba.
Nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana naomba.
Nikumbuke kwa nyumba yangu, nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana naomba.
Nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana naomba.
Oh, oh, nikumbuke maishani mwangu, nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana naomba.
Baba nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana naomba.
Nikumbuke kwa magumu, nikumbuke kwa mateso, nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana naomba.
Nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana naomba.
Nikumbuke ninaomba, nikumbuke ninapoomba, nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana naomba.
Nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana naomba.
Nikumbuke kwa mateso, nikumbuke kwa mapito, nikumbuke Bwana, Asante kwa haya maombi Mungu wangu, si kwa nguvu zetu Baba yangu, bali ni neema yako na nguvu zako umetujalia Mungu wangu. Kisha Baba, sisi wenye dhambi Baba, tunaenda kinyume na neno lako la Roho Mtakatifu Baba, tunajenga madhabahu ya stahili Baba yangu, ndiposa sikia Baba umenena mbele zetu nabii, tuweze kujenga madhabahu inayostahili, tuweze kutoa zaka kwa ajili ya kuteketeza viovu Baba, ndiposa nasi tunasema ni asante kwa ajili ya nguvu zako Baba, ukaweze kutusamehe maana kinyume Baba, basi tusamehe tuende kunyuma neno lako Baba, tusamehe tuweze kutufungua na kutuweka huru Baba, tumekutenda mengi maovu Baba, hatustahili mbele zako Baba, hatufai katika madhabahuni mwako Baba, hatufai katika nyumba yako Baba. Tunaomba msamaha Baba, iwapo kuna mahali tumeenda kinyume Baba, utusamehe Baba, ukaweze kuturejesha katika wema wako, ili tutembee katika roho wako na ukweli Mungu wangu, ndiposa tuweze kuvuka ile Yordani Baba, twende ng'ambo ya pili Mungu wangu, tuyale asali nabii, tuwe na furaha na amani Baba, tuyanywe maziwa Mungu wangu, tuyale matunda nabii, kwa maana tumenyenyekea Baba. Tenganisha na vita vyote nabii, tenganisha na uovu wote nabii, tenganisha na nguvu za giza Baba, katika jina la Yesu Kristo Baba, tutakase na kufinyange tupendavyo Baba, tuangazie mwanga wako siku ya Baba, tupokee maombi yetu nabii, sisi ndio tumekuja mbele zako Baba, sisi tumekuomba mbele zako Baba, usituache Mungu wangu, maana tumenyenyekea mbele zako Baba, ili uweze kupokea maombi yetu Baba, utufungue na tuweke huru Baba, utuweke wakfu Baba yangu, tubariki machoni pako Baba, hata wale ambao wako njiani Rabii, warakishe nyao zao waingie Rabii,